4K Swahili kiganjani mwako.
Mbegu za mlonge ni tunda ambazo zinazotokana na mti wenyewe ule wa mlonge. Ule mti wa mlonge ukikomaa unazaa vidude fulani, hivyo vidude ndani mule ndivyo inakuja kupatikana mbegu zile za mlonge. Na mbegu za mlonge zinatibia maradhi mbalimbali. Pia ina madini mengi sana kwenye zile mbegu za mlonge. Hizi mbegu za mlonge ukizitumia kama kwa mtu ambaye mwenye tatizo la nguvu za kiume, ni vizuri zaidi aweze kuzitumia hizi mbegu za mlonge. Tunda ya mbegu ya mlonge ile unachukua moja unaikaanga, unameza asubuhi, jioni tena unakaanga nyingine, au unaweza kuzikaanga zote asubuhi ukatumia moja asubuhi moja jioni. Ndani ya siku 3 tatizo la nguvu za kiume inakwisha kabisa. Pia mbegu za mlonge inatibia figo, ini, kibofu cha mkojo nao inasafisha pia. Ina mambo mengi sana kwenye hii mbegu za mlonge. Mbegu za mlonge pia unaweza ukatengeneza mafuta. Haya mafuta ambayo yanatokana na mbegu hizi za mlonge husaidia sana kulinda ngozi yako. Ukitumia kwa kupakaa, ngozi inakuwa imara zaidi. Pia ukitumia haya mafuta kwa niaba ya nywele, nywele zitaacha kukatika na zinakuza nywele vizuri na unakuwa ni mtu ambaye safi na mrembo kabisa ukitumia haya mafuta ya mlonge. Mafuta ya mlonge ni mazuri kuliko mafuta aina yoyote kabisa kiafya na mpaka kwenye masuala ya urembo. Pia mbegu za mlonge hizi, kama mtu ambaye anaumwa kansa, unaweza ukatumia mbegu za mlonge zile tunda zake ukawa unatafuna zile ndani ya siku 20 asubuhi na jioni, ambazo zilizokaangwa zimeandaliwa vizuri kabisa. Unatafuna tunda moja unameza, yani shida hii inaondoka moja kwa moja kabisa. Ni maradhi mengi sana ambayo yanatibia hizi mbegu za mlonge. Kwenye mbegu za mlonge hapa kuna faida nyingi sana. Mbegu za mlonge hutibia kifua kikuu. Mbegu za mlonge kama nilivyosema awali kwamba wanatibia tatizo la nguvu za kiume, inasafisha figo, moyo mpaka macho. Mbegu za mlonge ukitumia unajenga mwili wako kuwepo kuwa na afya imara kabisa. Ni kweli miti mingi zinatoa mbegu na miti mingi mbegu zake nazo ni tiba, lakini mbegu ya mlonge naweza nikasema ni mti mmoja ambao wenye tiba nyingi kuliko mti wowote hapa duniani. Hizi mbegu za mlonge zinaweza nikasema imemaliza matatizo kila aina ya tatizo kutumia hizi mbegu za mlonge, kwa sababu mbegu za mlonge zinaongeza mpaka CD4. Kwenye mbegu za mlonge mle ukitumia unapata hiyo, tena zinaongeza kwa wingi sana. Ukitumia mbegu za mlonge huzalisha seli nyingi sana kuliko seli zile ambazo zinazokuwa zimekufa. Kwa hiyo mbegu za mlonge ni mti ambao wenye maajabu mengi sana kuliko miti minginewe. Miti mingine hutibu kweli magonjwa, lakini inakuwa magonjwa hii na hii tu, na huwa anatibu kwa taratibu sana. Lakini ukitumia mbegu ya mlonge unajitibia shida yako ya aina yoyote ile kwa haraka sana. Ni watu ambao ni hawafahamu tu mbegu za mlonge. Huwa mlonge mtu anakuwepo nao nyumbani, unazaa matunda kabisa, lakini wanayatupa. Ila pia nao kuna uandaaji wake, sio kwamba ninapozungumzia mbegu za mlonge ukajichukulia tu mbegu za mlonge nao ukawa unatumia. Hapana, ina maandalizi yake ya kuweza kuandaa kwa niaba ya tiba huu mti ambao wa mlonge. Mbegu za mlonge kama nilivyosema awali kwamba unatengeneza mafuta, lakini pia mti huu huu ambao umebarikiwa na Mwenyezi Mungu, mti wenye maajabu mengi sana wa mlonge, unaweza pia ukatengeneza mafuta ukiachana na hayo, ukiachana na mafuta ambayo yanatokana na kwenye zile mbegu. Magome yake yale, ule mti wa mlonge magome yake pia hutengeneza mafuta, tena mafuta ambayo ni mazuri kabisa, na sisi hapa tunapozungumza mafuta hayo nao tunayo ambayo yametokana na magome yale ya mlonge. Na haya mafuta yanatibia maradhi mengi na ni mazuri sana kutumia kwa kuweza kujijenga kiafya zaidi. Ni mafuta ambayo yanatibia mpaka maradhi ya moyo, figo, kansa, kisukari, presha, shinikizo la damu ya juu inatibu pia, husafisha mpaka kibofu cha mkojo, huimarisha ngozi. Ni mafuta mazuri sana. Na haya magome ya mlonge watu wengi na wataalamu wengi bado hawajaweza kugundua hiki kitu na wafahamu kwamba inapatikana vipi, lakini ule mti wa mlonge kupitia yale magome yake unaweza kutengeneza mafuta, tena ni mafuta mazuri sana na kwa kiafya kuweza kutumia. Kwa leo nimeelezea machache sana kwa sababu huu mti wa mlonge una habari nyingi sana, tena una habari nyingi nyingi mno, ila nitakuja tena kuelezea kwa siku nyinginewe jinsi ya tiba zake, uandaaji wake na kila kitu. Na ukihitaji huu Mti ukihitaji hizi vitu tulizoviongea hapo, ukihitaji unga wa mlonge, mbegu zenyewe za mlonge, mafuta hayo ambayo tulikuwa tumeyazungumzia, utazipata kupitia kwenye namba hizi hapa hizi zilizokuwepo hapa chini. Utanitafuta mimi, utanipigia kwenye hii namba na nitaweza kukuletea na nitakuelekeza labda wapi uje, na tunasafirisha mpaka mikoani, tunasafirisha hata kama ukiwepo sehemu ambayo ni tofauti tofauti, ukiwepo Dar es Salaam hapa hapa, basi utanitafuta kwenye hiyo namba. Ukiwa mikoani nitafute kwenye hii namba, utaweza kuwasiliana na mimi na utapata hii huduma. Ni dawa ambazo tumeziandaa ni nzuri sana kwa kutibia maradhi mengi, yaani hususan maradhi yote, shida yoyote. Kama unaona unateseka sana kwa kipindi kirefu, umehangaika mahospitali, basi nasema hilo suluhisho sasa hivi limepatikana. We chukua hii namba uweze kuwasiliana na mimi, tutakutibia.